Wataalamu wa ndani ndio wanawasaidia wanariadha wa Kenya kudanganya. Hii imetoka katika shirika la AIU, shirika linaloshughulika na masuala ya kukimbia nchini Kenya. Shirika linalosimamia mpango wa kupambana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli kwa wanariadha wa kimataifa limesema kuwa wanariadha wa Kenya wanasaidiwa na wataalamu wa matibabu wa nchini humo ili kuficha makosa ya matumizi ya dawa hizo. Kitengo cha uadilifu wa riadha kilifikia hitimisho hilo baada ya wanariadha wawili kutumia hadithi sawa kuelezea makosa ya kimatibabu. Wakimbiaji hao Igley Nafuna Nalianya na Betty Lempus wakidaiwa kutoa karatasi gush kuunga mkono madai yao ya kudungwa sindano ya misuli katika hospitali moja. Riadha Kenya ilisema wiki jana kwamba ilikuwa imeahidiwa dola milioni 5 au euro milioni 4 kwa mwaka kukabiliana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.